Dice para honrar tu memoria, luz de la historia.
Karibu katika makala inayohusiana na kisa cha dini iliyoanzishwa kumwabudu mchezaji wa mpira wa miguu Diego Maradona aliyevuma miaka 1980. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Jackson Fanuel.
En el nombre de la Tota, don Diego, y el fruto de su amor. Diego, Diego.
Iglesia Maradoniana ni lugha ya Kihispania yenye tafsiri ya Maradoniana Church. Kwa Kiswahili huitwa Kanisa la Maradona. Kanisa la Maradona ni dini iliyoundwa na mashabiki wa mwanasoka mstaafu wa Argentina Diego Armando Maradona, ambaye wanaamini kuwa ni mchezaji bora wa wakati wote. Kanisa hilo humwabudu Diego Maradona kama Mungu. Lakini Maradona yeye ni Mkatoliki na anamuheshimu Mwenyezi Mungu. Katika sehemu kubwa ya kazi yake ya mpira wa miguu aliwahi kusema hivi: Mungu amenifanya nicheze vizuri, ndio sababu kila wakati mimi hufanya ishara ya msalaba ninapokwenda uwanjani. Ninahisi ningekuwa nikimsaliti nisingekuwa nafanya hivyo, alisema Maradona. Nukuu za Maradona zenye utata zinazohusiana na goli alilolifunga wakati Argentina ilipokuwa ikicheza dhidi ya Uingereza kwenye fainali za Kombe la Dunia la mwaka 1986 zinahisiwa kuwa zilipelekea mashabiki wake kuhisi Maradona ni Mungu na kuanzisha kanisa linalomwabudu. Maradona alifunga bao kupitia mkono wake na mwamuzi au referee wa mechi hiyo hakuona na kisha kuhesabu kuwa lilikuwa ni goli halali.
Maradona just walked away from Hoddle then. Valdano, Hodge and Maradona! They're appealing for offside. The ball came back off the foot of Steve Hodge, and Maradona gives Argentina the lead. The England players protesting to the referee. But the little man who started it by walking past Glenn Hoddle, that's where the ball came from Hodge. Maradona had continued the run forward, and the goal is given.
Baada ya kufunga bao hilo, Maradona alinukuliwa akisema, nilifunga bao kidogo kwa kichwa na kidogo kwa mkono wa Mungu. Hivyo basi, goli hilo liliitwa mkono wa Mungu. Kanisa la Maradona lilianzishwa mnamo Oktoba 30 mwaka 1998, siku ya maadhimisho ya miaka 38 ya kuzaliwa kwa Maradona katika mji wa Rosario, Argentina, na mashabiki watatu ambao ni Héctor Campomar, Alejandro Verón na Hernán Amez.
Mi nombre es Alejandro Verón, soy uno de los dos fundadores de la Iglesia Maradoniana.
Mi nombre es Hernán, soy también un fundador de la Iglesia Maradoniana junto con Alejandro.
Estamos en Rosario, la capital de la Iglesia Maradoniana.
Es la ciudad donde Maradona eligió para jugar al fútbol en Newell's en el año 93 y se transformó para nosotros en el dios del fútbol. Automáticamente, cuando tomamos contacto con él, lo comprendimos.
Ni aina ya dini walioamua kuitumikia kulingana na imani zao na walivyoamua wao, yenye mfumo kama dini za Kikristo. Alejandro Verón, ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa dini hiyo, alinukuliwa mwanzoni mwa uanzilishi wa kanisa hilo akisema, nina dini ya busara ambayo ni kanisa Katoliki, na nina dini iliyopitishwa juu ya moyo wangu, shauku yangu, na huyu ni Diego Maradona, alisema Bwana Verón. Wafuasi wa kanisa la Maradoniana ambao wapo zaidi ya nusu milioni kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kama vile Bolivia, Colombia, Brazil, Uruguay, Ufaransa na Canada wamekuwa wakihesabu miaka hadi sasa tangu kuzaliwa kwa Maradona mnamo Oktoba 30 mwaka 1960. Tarehe na mwezi huo aliozaliwa Diego Maradona, waumini hao huadhimisha siku hiyo kama Krismasi kwao, yani siku aliyozaliwa Mesia wao, na hufanya ibada ya kumkaribisha Mesia katikati yao. Siku hiyo kanisa hupambwa kwa rangi nyeupe na za bluu ambayo ni rangi ya bendera ya taifa la Argentina, na hubandikwa picha za Diego Maradona akiwa anatabasamu. Ibada hiyo huitwa Diego Nuestro kwa lugha ya Kihispania. Nchi ya Argentina hutumia lugha ya Kihispania kama lugha mama. Mti wao wa Krismasi umepambwa kwa picha za Maradona wakati akiwa anacheza soka. Dini hii ina Biblia yake ambapo watu waliocheza na Maradona na kumsaidia katika kazi yake wametaja kuwa ni mitume, na wale ambao walimpinga au kumzuia Maradona wameitwa ni wachawi.
Kama ilivyo Mwenyezi Mungu alitoa amri 10 kwa wanadamu, basi Maradoniana pia ina amri zake 10 ambazo zimeundwa na waanzilishi wa kanisa hilo. Amri ya kwanza husema mpira hauozi kamwe.
Primero, la pelota no se mancha.
Amri ya pili, penda mpira wa miguu kuliko vyote vingine.
Segundo, amar al fútbol por sobre todas las cosas.
Ya tatu, tangaza upendo usio na masharti kwa Diego na uzuri wa mpira wa miguu.
Tercero, declarar tu amor incondicional por Diego y el buen fútbol.
Amri ya nne, tetea fulana au tisheti ya timu ya taifa ya Argentina.
Cuarto, defender la camiseta argentina respetando a la gente.
Amri ya tano, eneza habari ya miujiza ya Diego katika ulimwengu wote.
5. Difundir los milagros de Diego en todo el universo.
Namba 6, heshimu mahekalu ambayo Diego alicheza na masharti yake matakatifu.
6. Honrar los templos donde predicó y sus mantos sagrados.
Amri ya saba, usimtangaze Diego kama mshiriki wa timu yoyote.
7. No proclamar a Diego en nombre de un único club.
Amri ya nane, hubiri na kueneza kanuni za kanisa la Maradona.
8. Predicar los principios de la Iglesia Maradoniana.
Amri ya tisa, weka jina la Diego katikati ya majina yako. Mfano, unaitwa Jackson Fanuel, utatakiwa kujiita Jackson Diego Fanuel.
9. Llevar Diego como segundo nombre y ponérselo a tu hijo.
Na amri ya mwisho, yani amri ya 10, mpe mwanao wa kwanza wa kiume jina Diego.
Y 10. No ser cabeza de termo y que no se te escape la tortuga.
Na kama ukipata watoto mapacha wawili wenye jinsia ya kike, ni sharti mmoja utamuita Mara na mwingine Dona.
Estoy acá y acá me quedo, el mismo cielo que nació el Diego, siempre seré zarpado.
Kwa mujibu wa Bwana Alejandro Veroni, mmoja wa waanzilishi wa dini hiyo, wanajivunia kuwa na waumini nusu milioni ulimwenguni kote. Katika misa ya mwaka 2018, washiriki wapya 85 walibatizwa na kukabidhiwa vyeti vyao baada ya kuthibitisha kuwa ni waumini wa dini hiyo. Ili kuwa muumini halali wa kanisa la Maradona, lazima upewe changamoto ya kufunga bao kwa mkono wa kushoto, yani kuiga bao alilofunga Diego Maradona kwenye fainali za Kombe la Dunia la mwaka 1986 dhidi ya timu ya taifa ya Uingereza. Watoto, wanawake na wanaume ambao hujiunga na dini hiyo waliwekwa kwenye changamoto hiyo ya kufunga goli kwa mkono wa kushoto na kutiwa mafuta na maji matakatifu kutoka kwenye dumu la plastiki ambalo dumu hilo limeandikwa Argentina 1 Brazili bila, ambapo ni kumbukumbu ya matokeo ya mchezo wa Kombe la Dunia la mwaka 1990 lililofanyika nchini Italia. Bwana Veroni amenukuliwa akisema kuwa hii ni tamaduni ya watu wa Argentina, Diego ni dini ya moyoni na imezaliwa kwa upendo, alithibitisha Veroni. Diego Armando Maradona amekuwa akihusishwa na matumizi ya dawa za kulevya, lakini Jose Caldeira ambaye ni mwandishi wa kitabu kinachoongoza kanisa hilo huwaambia waumini kupuuza taarifa hizo na kusema kuwa ni uzushi. Diego Armando Maradona amezaliwa Oktoba 30 mwaka 1960 katika mji wa Lanús huko Buenos Aires nchini Argentina. Ni mchezaji wa mpira wa miguu wa Argentina ambaye kwa ujumla huchukuliwa kama mchezaji bora zaidi miaka 1980. Alisifika kwa uwezo wake mkubwa wa kusakata kabumbu na kuunda nafasi za kufunga magoli. Alicheza timu kubwa na kuzisaidia kushinda ubingwa huko Argentina, Italia, Uhispania na alikuwa nyota kwenye timu ya taifa Argentina ambayo ilishinda ubingwa wa kombe la dunia mwaka 1986.
Ahí la tiene Maradona, lo marcan dos, pisa la pelota Maradona, arranca por la derecha el genio del fútbol mundial, y deja el central y va a tocar para Burruchaga siempre Maradona, genio, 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 ta, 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 ta.
Maradona alionekana mwenye kipaji kikubwa na akiwa na miaka 8 alijiunga na klabu ya Las Bolitas. Alisajiliwa na klabu ya Argentinos Junior akiwa na umri wa miaka 14 mnamo mwaka 1976. Miezi minne tu baadaye aliitwa kucheza timu ya taifa na kuwa mchezaji mdogo kabisa wa Argentina kucheza katika timu ya taifa. Maradona alihamia Boca Juniors mnamo mwaka 1981 na mara moja aliwasaidia kupata ubingwa, kisha akahamia Ulaya na kucheza katika klabu ya FC Barcelona mnamo mwaka 1982 na kushinda kombe la Hispania mnamo mwaka 1983 na kisha akasajiliwa na klabu ya SS Napoli ya Italia ambapo alicheza huko mwaka 1984 hadi mwaka 1991 ambapo alipata mafanikio makubwa ndani ya klabu hiyo. Maradona alisaidia Napoli kushinda taji la ligi mnamo mwaka 1987 na mwaka 1990. Utata wa Maradona na Napoli uliibuka baada ya kukutwa nchini Argentina akiwa na madawa ya kulevya aina ya kokeini na kupelekea kusimamishwa kwa miezi 15 kutocheza mpira. Baadaye alicheza klabu ya Sevilla ya huko Hispania na Newell's Old Boys ya Argentina. Mnamo mwaka 1995 alirudi Boca Juniors na kucheza mechi yake ya mwisho Oktoba 25 mwaka 1997. Kunako timu ya taifa alicheza kombe la dunia la mwaka 1982, 1986, mwaka 1990 na mwaka 1994. Aling'aa sana kwenye mashindano ya kombe la dunia la mwaka 1986 huko nchini Mexico. Katika ushindi wa robo fainali ya kombe la dunia la mwaka 1986 dhidi ya timu ya taifa ya Uingereza, alifunga mabao mawili yanayokumbukwa zaidi hadi sasa katika historia ya kombe la dunia. Bao la kwanza alifunga kwa mkono wake wa kushoto ambapo mwamuzi alidhani aliupiga mpira kwa kichwa. Bao hilo linakumbukwa hadi leo hii kama mkono wa Mungu. Bao la pili lilitokea baada ya Maradona kupata mpira katikati ya uwanja na kisha kuwapita wachezaji wa timu ya taifa ya Uingereza kabla ya kufunga goli. Hakumaliza mashindano ya kombe la dunia la mwaka 1994 kwa sababu alionekana kuwa na vimelea vya matumizi ya dawa za kulevya aina ya efedrini, hivyo aliondolewa kikosini. Maradona pia alicheza kwenye fainali za kombe la mataifa ya Amerika ya Kusini na kutoa ubingwa mnamo mwaka 1987 na mwaka 1989. Mnamo mwaka 2008 Maradona alitajwa kuwa kocha mkuu wa taifa ya Argentina muda kidogo baada ya kuiongoza Argentina kwenye fainali za kombe la dunia la mwaka 2010 alitimuliwa kazi. Mnamo mwaka 2011 Maradona aliajiriwa kufundisha katika klabu ya Falme za Kiarabu ambayo inaitwa Al Wasli, walakini timu hiyo ilijitahidi na Maradona alifukuzwa kazi mwaka uliofuatia. Alifanya kazi kwa vilabu vingi kadhaa kabla ya kuwa kocha mkuu wa timu ya Dorados del Sinaloa ya Mexico mnamo mwaka 2018. Juni 3 mwaka huu wa 2020 amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuwa kocha wa klabu ya huko Argentina ambayo inaitwa La Plata. Na kufikia hapo ni tamati ya makala hii inayohusu kuanzishwa kwa dini na muabudu Diego Armando Maradona mwaka 1986, ambaye alikuwa mchezaji bora zaidi kutokea taifa la Argentina. Mwandaji na msimulizi wako ni mimi Jackson Fanuel.